Na Ruth Molel akifuatiwa na Mama Rita Mlaki. Naomba hao waanze kujongea mbele.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Regina Lowassa na familia, Mhashamu Baba Askofu na viongozi wote mlioko hapa, inakuwa ni vigumu sana kumwelezea mtu wa aina ya Edward Ngoyai Lowassa, lakini kwa kifupi naomba tu niseme yafuatayo. Huyu baba nilikutana naye bungeni mwaka 2001 akiwa waziri. Kazi aliyofanya tukiwa ndani ya bunge na ndani ya serikali, sote ni mashuhuda. 2005 tumemchagua kuwa waziri mkuu baada ya kuwa ameteuliwa na Mheshimiwa Rais. Kwa muda mfupi sana alifanya kazi kubwa sana, na hata baada ya kupata ajali ya kisiasa, naomba niseme ajali ya kisiasa, alibeba mzigo usiokuwa kwake, lakini kwa heshima ya Chama cha Mapinduzi na kulinda heshima yake mwenyewe aliamua kujiuzuru. Ni viongozi wachache sana, viongozi wachache sana, na hasa kwa nchi yetu ya Tanzania, wenye kuweza kuachia madaraka kama alivyofanya baba huyu. Lakini baada ya kutoka waziri mkuu, amekuwa ni kiongozi wa watu. Kuna wakati watu wakawa wanasema huyu baba ana nini? Kila alikokwenda Watanzania walikuwa wako naye. Kisiasa ilimletea mgogoro mkubwa sana, lakini alisimama. Na mimi naomba nitoe ushuhuda ufuatao. 2015 tulianza safari ya matumaini, safari ambayo kwa kweli Watanzania kote tulikokwenda walionyesha mapenzi makubwa sana, kwa sababu walimwamini sana Mheshimiwa Lowassa kwamba ndio kiongozi anaweza kuwavusha Watanzania katika harakati za kuwaletea maendeleo. Ameacha alama katika nyoyo ya Watanzania na siku zote amekuwa ni baba mwenye upendo. Ametengeneza ukoo na familia kubwa sana leo hii, na mashuhuda nyinyi mmeona hata jana, watu ambao tumejitokeza kuja kumwaga ni jambo la kihistoria. Lakini katika wote waliozungumza, naomba sana sana ni nukuu kwa kifupi maneno ya waziri wetu mkuu mstaafu na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Joseph Sinde Warioba. Huyu alimwelezea Edward Ngoyai Lowassa mwanzo mpaka mwisho. Baba, nakushukuru sana kwa kufanya vile, kwa sababu ulizungumza kila ambacho unacho moyoni. Hukuongea kama wanasiasa tumejaa lugha tofauti. Na wazee kama nyinyi katika taifa hili tunawahitaji sana, kwa sababu tunahitaji kujenga taifa la watu wanaosema kweli, wanaosema haki. Ninafahamu wala sio siri, Zaburi ya 90 inaelezea kuhusu uhai wa mwanadamu, miaka 70 sana, miaka 80. Lakini naamini Edward Lowassa angeweza kuishi zaidi kama isingekuwa ajali mbalimbali za kisiasa. Naomba nimalizie mama yetu Regina, familia, mjue kwamba huyu baba ametengeneza familia kubwa sana wa Tanzania. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu nilikuwa naheshimu sana na nampenda sana baba huyu kwa kazi yake nzuri kwa Tanzania. Na najua watu wengi wa Tanzania wanasema watakwenda kushiriki katika shughuli za kumuhifadhi baba huyu huko Monduli. Watatoka sehemu mbalimbali za nchi hii kuja kushiriki na Watanzania wote. Napenda mama ujue kwamba mmeachwa kama familia, Lakini baba ameacha ukoo mpana sana wa Tanzania. Na naomba wale wote tuliomkosea na aliotukosea sisi tusameheane. Mama, wanafamilia, sina cha kusema zaidi ya hapa, lakini Mwenyezi Mungu ampe raha ya milele na mwanga wa milele amwangazie ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu, mzee wetu Edward Ngoyai Lowassa. Amina.
Amina, asante sana. Karibu sana Mama Ruth Mollel akifuatiwa na Mama